Hakuna neno zuri na bora zaidi ya kusema asanteni sana. Kama kuna kura nilizokosa Arusha mjini hazizidi 5. Nilipata kura nyingi sana Arusha mjini. Kwa hiyo natambua na nathamini umuhimu na heshima kubwa mlionipa viongozi wote waliokuja kutuchagua ambao wanaishia ngazi ya kata. Nimesema niwashukuru sana, na hilo deni mlilonipa nimeanza kulilipa kwa kufanya kazi. Nitafanya kazi kwa uwezo wangu wote, akili yangu yote na maarifa aliyonijalia Mwenyezi Mungu, kuhakikisha natumika kama mwenyekiti wenu, kiongozi mkuu kwenye ngazi ya mkoa. Natumika si kama mwenyekiti, natumika kama mwenyekiti mtumishi. Nitafanya kazi na Mungu Mwenyezi Mungu anisaidie. Lakini jambo la tatu, nimekuja kuwaletea salamu za mwenyekiti wa wanawake taifa, Mama Gaudensia Kabaka. Anawasalimia sana kina mama wa Arusha, anawapenda na anawatakia kila la heri katika majukumu yetu ya kazi zetu za jumuiya za kila siku, kuanzia ngazi hizo za matawi hadi ngazi ya mkoa. Kwa hiyo amenituma niwasalimie, lakini amesema muda ukifika, kama walivyojipanga taifa, watakuja mkoa wa Arusha na kina mama wa Arusha mtapata fursa ya kuonana naye na kuzungumza naye. Kwa haraka, mama zangu wa Arusha, niwaombe jambo moja. Kwenye uchaguzi kunakuwa na makundi, kunakuwa na makundi au tuseme kunakuwa na safu, kunakuwa na hivyo. Na mimi nilikuwa nayo na nyinyi wote, kila mtu alipita kwenye uchaguzi alikuwa nayo, kuanzia kwenye ngazi ya tawi, mwenyekiti wa tawi alichaguliwa, katibu, kila mtu alikuwa na kundi lake. Sasa hivi tulimaliza uchaguzi. Nilisema siku ya uchaguzi na ninarudia kwenye mabaraza yote ninayokutana nayo, wakina mama niwaombe kwa dhati ya moyo wangu, tumalize tofauti za uchaguzi tulizokuwa nazo wakati ule wa uchaguzi. Tumalize kwa dhati, tusimalize hapa, tumalize kutoka moyoni, ili tuwe na kundi moja la CCM. Hapo tutaweza kufanya kazi za jumuiya, lakini tutaweza kujenga na kuiinua CCM mpya ndani ya mkoa wa Arusha. Mimi kwenye ngazi ya mkoa nimevunja makundi. Wagombea niliogombea nao, mmoja anatoka Longido, mmoja anatoka Arusha mjini, tena ni rafiki yangu sana. Sisi tunafanya kazi pamoja. Nategemea mwenyekiti wa wilaya amesema na wale aliogombea nao wamalize tofauti na wamalize kiuhalisia, ili wilaya ya Arusha mjini ionekane na sura mpya. Wakina mama kupitia nyinyi wanawategemea, muwashikamanishe, muwaunganishe, muwafanye wapendane na wawe na umoja. Kwa hiyo kwa vile amesema mwenyekiti, na mimi natumaini kwenye ngazi ya wilaya kuko shwari kweli na kazi zinakwenda. CCM oye! Vile vile kwenye ngazi za kata na matawi, niwaombe nyinyi ambao mko hapa ndio mlioshinda. Sasa sisi tukitoka hapa, kama tulikuwa hatujamaliza kule, tukamalize, tuwaunganishe, tuwavute wale ambao tuligombea nao, tukiwaleta karibu, hakika kwenye tawi, kwenye kata, mambo yatakuwa shwari. Hakuna mtu atakayekuwa anakuvuta gauni kwa nyuma, kwa sababu tumeona kina mama, unaweza ukafanya jambo jema zuri kwa manufaa ya chama na jumuiya, lakini kuna wenzako wanasema angalia huyu anajipendekeza huyu yuko tu, si ndivyo kina mama? Lakini mkielewana kwa dhati ya moyo hamtakuwa na haya. Kila mtu atasimama kwa nafasi yake na atatenda kwa nafasi yake. Kwa hiyo niwaombe sisi tukawe mfano, ili Arusha yetu ambayo inaangaliwa sana, naomba niwaambie kabisa, mkoa wa Arusha unaangaliwa kwa jicho la kipekee. Mkoa wa Arusha ni pamoja na jiji la Arusha ambao ni kina mama ninyi ndio kwa wingi, na kupitia kundi la kina mama kwenye mkoa mzima wa Arusha ndipo tutakapopata ushindi kwenye chaguzi zetu za serikali. Mwakani tuna uchaguzi na mama, tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini 2020 tuna uchaguzi mkuu, tutachagua madiwani na wabunge. Sasa njia yetu inasafishwa mwakani 2019. Tukishinda mitaa yote, tuna uhakika wa kushinda kata na majimbo.
Ni nia yetu kwamba kata zote 161 zilizoko ndani ya mkoa wa Arusha zitarudi CCM. Na kupitia hii na matawi hayo zaidi ya 740 ambayo yako ndani ya mkoa wa Arusha, tukishikamana kuanzia sasa tukafanya kazi kwa pamoja, naamini kwa wingi wetu tutaweza kuipa ushindi CCM. Lengo la uwepo wa jumuiya ya wanawake lina lengo la kisiasa, ndio hivi, lakini tuna lengo la kiuchumi, ndio mnaona pia na serikali wako hapa leo, lakini tuna lengo la masuala ya kijamii. Sasa uwepo wa jumuiya yetu kwenye upande wa kisiasa ni lazima tuhakikishe CCM inashinda na endelea kubaki madarakani kwa miaka 75 mpaka 100 ijayo. CCM oye! Kwa haraka ndugu zangu, naomba niwaeleze uelekeo wa jumuiya hii kwa sasa. Uelekeo wetu kama nilivyosema, upendo, umoja, mshikamano, maelewano. Kuanzia sisi viongozi tushuke chini kwa ambao sio viongozi, wanawake wa kawaida na wanachama wa CCM. Lakini uelekeo mwingine ambao tunao, tunahitaji miradi tulionayo kwenye ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya ishuke ije chini mliko wa kina mama. Kwenye ngazi ya mkoa kuna miradi, kuna maduka mengi zaidi ya 150 na maeneo ya wazi ambayo mengine bado hayajaendelezwa. Nimefanya ziara, nimejionea mambo yaliyopo, mapungufu na mengine, lakini tayari nimeshatoa maelekezo na tayari tunayafanyia kazi. Wale wapangaji waliopo kule kwenye maduka nimefanya nao kikao hapa kwenye ukumbi huu, na kuna mambo ya msingi ambayo tumekubaliana, likiwemo suala la kuongeza kodi kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6. Ni lazima kina mama mjue ni nini kinafanyika na ofisi yenu ya mkoa. Ni lazima tuweke wazi. Awamu hii mwelekeo mwingine ni kuweka wazi mambo yetu, uwajibikaji na ukaribu wetu sisi kama viongozi na wananchi. Wananchi hapa wanaotajwa ni wakina mama, kundi kubwa la kina mama wenzetu. Kwa hiyo niwaombe, najua mnashiriki kwenye jamii, misiba, harusi na mambo matatizo mbalimbali ya wenzetu. Sisi viongozi wanawake wa CCM tumejipanga wakati huu tuwe karibu sana na jamii zetu huko, na sio ninyi tu, mtushirikishe na sisi. Mahali ulipo anaweza kuwa kuna mtu ameondoka ambaye ni mtu mwenye nafasi kwenye jamii. Shirikisheni na sisi, kwa sababu sio rahisi tupate taarifa za kila eneo, ili na sisi tushiriki, tuwakilishe kundi letu, lakini tuwakilishe na chama chetu. Tukishiriki masuala ya jamii na wenzetu, wenzetu watakuwa wanatuona sisi tuko nao kila siku. Hatutatumia nguvu kubwa sana wakati wa uchaguzi kama tunavyofanya sasa. Si mnaona chaguzi za sasa, kata moja tunahamia wote. Lakini kwa nini siku za nyuma wale watu kule walikuwa hawatuoni, hawatujui, wanatuona wakati wa uchaguzi? Sasa tunataka kuondoa hayo. Kuanzia sasa tunatoka tunakwenda kwao, kwenye misiba na sisi tupo, kwenye sherehe na sisi tupo, kwenye matatizo mbalimbali ya kijamii na sisi tuwepo. Huo ndio uelekeo wa jumuiya yetu kwa sasa. Miradi hiyo ya ngazi ya mkoa tumepanga kwa vile sasa hivi mapato nimekuta kodi ni ndogo, mapato yataanza kuongezeka mwezi wa 6 tutakapoanza kuwa na kodi mpya na mikataba mipya na utaratibu mpya. Tunategemea kushusha fedha kwenye kila wilaya kila mwezi, kila mwezi, na tumeshaanza sasa hivi na miezi mitatu ofisini. Tumeshafanya mambo mengi, mengine ni ya kimfumo, hamwezi kuyaona, mtayaona baadaye. Lakini kwa kuanzia tumeshaanza kupeleka fedha kwenye kila wilaya shilingi 200,000 kila mwezi. Arusha mjini, lengo langu ikifika mwezi wa 5 wa 6 tupeleke shilingi 500,000 kwenye kila wilaya kila mwezi. Uwezo huo upo. Uwezo huo upo. Fedha hizo, nia ya kuleta fedha hizo kwenye wilaya ni kuhakikisha mnapata kujiendesha wenyewe kule kwenye ngazi ya wilaya kuelekea kata, kuelekea matawi. Hakuna namna ya kujiendesha kule, hata stationaries, karatasi, kalamu hakuna. Kina mama wanaingia mfukoni.
Kazi ya kuzishusha fedha kwenu chini, na mimi nitafuatilia sana, sina utani kwenye jambo hili. Kwa hiyo ni lazima kila tawi angalau mwenyekiti na katibu walau wapate sabuni au nauli. Na mama. Na mama oye! Haiwezekani unasema nakuja kwenye kata, wewe kiongozi ulioko pale utatumia hela yako, upige simu, utatafuta mama upande bodaboda, ukaite wajumbe. Hayo mambo kwa sasa hakuna tena. Na mama oye! Rasilimali zilizopo hata kwa uchache wa kiwango gani ni lazima tugawane, kuanzia wilaya mpaka huko chini. Lazima tugawane, hata ni kidogo kwa kiwango gani, lazima tugawane. Rasilimali zilizoko kwenye wilaya, kuna wilaya ambazo zina miradi, kuna ndani ya wilaya kuna kata ambazo zina miradi. Niwaambie kuna mama, wamiliki wa hii miradi ya wanawake sio tawi, sio kata, sio wilaya, sio mkoa. Wanaomiliki rasilimali hizi ni baraza la wadhamini la UWT Taifa. Kwa hiyo ni haki ya kila mwanamke kufaidika nazo. Na mama oye! Huo ndio uelekeo wangu. Kwa hiyo nimeanza kwenye peleka 200,000 kwenye wilaya, mpate stationaries. Mwezi wa tatu tunaongeza, mwezi wa nne tunaongeza, na hata ikifika mwezi wa sita tulete 500,000 kwenye kila wilaya. Naomba ushirikiano kwenye mambo yote ambayo tunafanya. Jambo hili halikuwezekana miaka 15 iliyopita, miaka 20 iliyopita, hamkuwahi kushushiwa shilingi moja. Fedha zimeanza kuja. Na mama oye! Kinachowezekana lazima tufanye, na haya ndio mabadiliko chanya ya kujenga jumuiya upya na kung'ang'ana na kila kitu kakaa nacho ukitegemea kazi ifanyike, itafanyika kwa namna gani? Na mama oye! Lakini vile vile watumishi kwenye ngazi ya wilaya na mkoa lazima tuwaangalie kwa jicho la kipekee. Kwa hiyo nako tuko kwenye mpango na kamati ya utekelezaji kwamba mapato yatakapoboreka lazima na wao tuangalie kila mwezi, tuangalie tuwaongezee chochote ili tuweze kuwasimamia wafanye kazi. Na mama oye! Wenye viti wote wa wilaya wanajitolea, hawana malipo, hawana. Kwa hiyo kwenye ngazi ya mkoa mimi pamoja na wao hatuna malipo, hatuna malipo, lakini tumekubaliana na wenyeviti wangu na mmetuchagulia wenyeviti wazuri sana kipindi hiki, hongereni sana. Tumekubaliana tutaendelea kujitolea pale ambapo mapato yataboreka, angalau wenyeviti wangu wa wilaya nao wapate hata sabuni au nauli. Lakini kwa sasa mimi na wao tuko tumeingia ofisini, hatuna hata shilingi moja kwa sasa, hatuhitaji. Sisi moja. Kwa hiyo mama zangu, nimesema niwape uelekeo, mjue ni nini kinafanyika na kitaendelea kufanyika ndani ya ofisi ya wanawake ya mkoa. Nategemea kwenye wilaya nako wataweka wazi mambo yao, mkiwa mnakutana na uongozi wa wilaya kwenye vikao vyenu. Leo nimefuatana na wataalamu, nimekuja na wataalamu wa serikali. Lengo la kukutana pia leo ni kupeana mafunzo. Wengi mmechaguliwa wapi? Mnahitaji kujua mwenyekiti na katibu mipaka yao ya uongozi ni ipi. Mnahitaji kujua majukumu yenu ni yapi. Sasa hatuwezi kuanza bila angalau kuwafungua macho kidogo. Kwenye tawi kuna vikao vingapi, unatakiwa ufanye nini? Lakini kwa ujumla, nyinyi ni viongozi. Ni nini maana ya kuwa kiongozi? Wataalamu watatuambia. Lakini kina mama mko kwenye vikundi mbalimbali kule, tunafanya biashara ndogondogo za ujasiriamali. Kwa hiyo wako wataalamu wamekuja nao wa serikali ili watufundishe tunapoenda, na sisi tukawe walimu kwa wale ambao tumewaacha huko tulikotoka. Sisi wengi tuko kwenye vikundi ambao tuko hapa.
Pembezoni. Lakini nikasema fursa hii pia tuwaletee kina mama wa Arusha mjini, mfundishwe na mwanasheria habari za ndoa, habari za mirathi, habari za matatizo yanayotokana na mirathi na umiliki wa ardhi na mambo kama hayo. Kwa hiyo kazi kwenu, msikilize na baadaye tuulize maswali. Wataalamu nimekuja nao. Kwa hiyo lengo lingine la uwepo wetu hapa leo, au sisi kama mkoa, kwa nini tuliandaa mkutano huu, ni pamoja na nyinyi kupata mafunzo. Na la mwisho, natumia fursa hii kuwaahidi mama zangu, hii katiba, huu ndio mwongozo wa nini ambacho mnapaswa kufanya na mipaka yenu. Lakini katiba hii imeeleza vizuri kwamba sisi kama viongozi, sisi kama wanachama, sisi kama watumishi, pale tunapofanya ndivyo sivyo, ni nini hatua za kinidhamu zinaweza kuchukuliwa dhidi yetu. Imeelezwa huko ukurasa wa 87, 88, 89, ibara ya 74. Kwa hiyo kuwa na kitabu hiki ni jambo la muhimu sana kwa sisi viongozi. Kwa hiyo niwaahidi kwamba na wilaya ya Arusha mtapata katiba. Kadi za UWT tumeagiza kadi kwa wingi. Kwa hiyo nategemea wenzangu wa Arusha mjini. Sasa hivi tuna wimbi la kuwapokea wenzetu. Tuendelee kuwapokea ili kazi yetu iwe nyepesi. Na pale mtapohitaji kadi, katibu wenu wa wilaya anao utaratibu. Hakutakuwa na upungufu wa kadi wakati wowote. Na wanachama wetu sisi wanaanzia kuanzia miaka 15 na kuendelea. Kwa hiyo ni wanachama wadogo, na sasa hivi tunalenga sana kwenda kwenye sekondari na vyuo ili tuweze kuwapata wanachama wa rika hilo ambao ni wanachama wapya. Lakini sisi wa zamani tuendelee kulipia kadi zetu. Uhai wa jumuiya ni pamoja na vikao, ni pamoja na kulipa ada. Kwa hiyo tuhimizane sisi kama viongozi kule kwamba kuna umuhimu ili uwe kiongozi hai, mwanachama hai, uwe na kadi na kadi iwe imelipiwa. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu.